Asante.
Suzi Bale
He, mimi siamini. Aisha Mashauzi unanihudumia mie Suzi Bale?
ndio mie.
Hii jamani.
Karibu sana.
Hii asante.
Kiukweli nakupenda na nakufuatilia sana kwenye mambo yako.
Na mimi Suzi Bale kusema kweli mpenzi wa Mungu nilianza kwanza kufuata nyayo zako.
Mashallah.
Kwanza uogopi. Niambia hata jimbo moja hata kipande tu nijue kama wewe Aisha Mashauzi.
Nini? Umeanza.
Hapana, sio wewe.
Ah. Mama nipe radhi, binadamu hawana wema, kila nifanyalo akanda vinanda unapiga.
Nti. Unabwata. Habari ya mjini ndo hiyo.
Karibu sana. Basi karibu sana, hapa ndo Mashauzi Tamtam Food Point.
Asante.
Mbona uko peke yako sasa?
Asante sana. Mie sio shida zangu.
Kujitoa mwenyewe.
Ai, kwanza naogopa kutolewa na watu mama. Unasumbuliwa hatari.
Sijalipisha.
Mama Juice, mama utaambiwa wewe ukasho glasi, mama atakwambia wewe unakula sana. Kaka, ya nini?
Kwa raha umeamua kujipa mwenyewe.
Nimejichanga mwenye kiela changu kasema leo ngoja niende kwa Aisha Mashauzi.
Mashallah, karibu sana.
Isha Mashauzi mwenyewe.
Asante.
Niambie kakangu, karibu.
Sando uko poa?
Alhamdulillah, karibu sana.
Mama makubwa na nikuta mambo.
Sasa umesema uko peke yako?
Ha?
Basi haya, wacha niwache.
Bosi.
Haya, dadangu, kuwa na amani, kuwa na amani.
Bosi sikiliza basi, umesikia? Unajua vitu vingine bosi sio paka sehemu tukae tunazalishana. Hayo ndio mambo ambayo mimi sipendi. Sawa, mimi bosi bwana nikwambia hivi, mtaani hali ngumu. Hela hamna, nirudishe kazini. Kwani shida iko wapi Suzi wewe? Nasamehe wakubwa, nasamehe mabosi. Wewe kwani usisamehe bwana Suzi bwana? Hebu nisamehe bwana bosi wangu. Sijui nini? Yaani Suzi unajua unashindwa kuelewa kitu. Sometimes mwanaume kama mwanaume kuongea hisia zake sio mbaya. Lakini labda mimi nimejiona kabisa kwamba nifanyaje nilikukosea.
Naye kulipa mimi mshahara uwepo mamako mzazi wa babu yako kijijini ni mimi Suzi Bale. Mbona mnakosaga adabu?
Sikiliza basi. Mimi nimekuja hapa sio kwa sababu tubishane, umeona kama wateja kibao hapa kwa Aisha Mashauzi hapa, umeona inakuwa sio vizuri kama
Haya, stop. Neno lako la mwisho unataka kuniambia kitu gani?
Ehe, kwamba msamani rudisha kazini, nipe funguo nikuendeshe, shida iko wapi?
Afunguo nitakupa.
Nipe sasa funguo.
Unanilazimisha?
Hamna, sikulazimishi.
Gari ya kwangu mimi mwenyewe. Jamani.
Ila
Stop! Kadi moja. Kazini na kurudisha. Tabia yako utaacha.
mimi naacha tabia yangu, haina shida.
Kesho mapema kwa wakati.
Sawa, ila bosi Aisha Mashauzi anapika
Mashallah. Hana baya. Sio kwenye kupika hadi stejini.
pilipili na
Asipopenda yeye watoto wanataka kuondoka.
pilipili yake inavutia.
Jamani, sio pilipili tu. Yaani sio nikwambieje, yaani sina hata cha kukwambia.
Afu kuku amemtendekea kamtia viungo kweli kuku.
Vitu vimetaradadi.
Ngoja basi kwanza
Jamani, ndio kichokuleta hapa. Ndio kichokuleta.
Mimi napendaga ndimu yake tu.
Ndimu yake, nenda jikoni kwa wapishi. Nenda jikoni kwa wapishi, nenda jikoni kwa wapishi.
Subiri basi kwanza. Bosi, na shida iko wapi? Sasa kidogo tu nikichukua kuna ubaya gani bosi?
Mbona?
Mbona tunaanza kugombania?
Jamani.
Ngoja basi bosi wangu, tulia. Unajua kwanza niangalie nilivyokuwa handsome.
Ai. Kipesi kama unakimbia jogging. Sio kwa muda huu.
Kawaida, subiri.
Baba, fanya na kwenda.
Sawa, subiri.
Hebu niache kwanza. Sina uwepo wa Bwana hapa.
Sasa basi hata nyanya basi nyanya.
Uwepo wa Bwana sina.
Suzi bwana unanizingua bwana.
Nyanya jikoni.
Sasa unanishikia hivi mkono kila mtu anaona ni nini?
Afanya uende. Ndio kesho ujipange mwenyewe uje kwa afya yako unakula kwa raha zako. Ni jamani nataka kujistabu distabu.
Sawa basi kipande.
Jamani.
Kipande basi nitoke kama kidogo basi nyanya kidogo tu.
Wa wapi? Umekuwa paka. Umekuwa paka. Kesho kwa wakati. Mapema asubuhi sasa nataka nitoke kwanza. Vitu vyake vimenoga.
Basi hiyo naona kidogo.
Hana baya. Jamani, ndio kichokuleta hapa. Nitafukuzia wateja kwa tabia hizo. Iko vizuri Aisha. Mimi najua tu stejini mama nipe lazibi na nilewe, nipeni pompeni. Jamani mpaka kwenye mapishi. Mashallah. Ni hatari kwangu upande wangu. Yule mfanyakazi wangu naye kidogo kidogo ananiingia. Sema tu ndo hana adabu, hana ustaarabu, yani hajui kumwingia mwanamke. Mwanamke usete foskingi. Unaona kingine kama sisi, yani ukiwa mpole, yani mama unaokota tu. Mama anaumwa nyumbani kwa wakati nampa hela. Sasa yeye kama ndo kachajimilikisha mimi tena yeye ndo mfanya, mimi tena ndo mfanya kazi, yeye ndo bosi. Sasa hata nafanyaje Suzi Bale mie? Yule nitamrekebisha kwa tabia hizi. Mwenyewe atajua mimi ni mtu wa aina gani na atakuja kwangu kwa kutulia. Aache kucharuka ili jimbo lake. Sema asicharuke ili jimbo lake. Anapocharuka mimi ndo hapo nacharukwa. Yaani anapokuja mimi ndo napompokea. Akiwa mstaarabu mbona jimbo lake hili? Nimechoka mimi. Na watu wametumwa. Hao ndo kaja nao wageni wake. Yaani kwanza ustaarabu hana. Kwenye chakula tu hajanawa mtu huyu. Kaja mama na mkono wake anataka kuingiza sehemu nyingine. Inakuwaje? Mimi namzaa yule huku nakula smoker. Mimi namzaa yule huku nakunywa soda. Hadi sumbui mtoto mdogo sana lake nipi. Kwa mimi Suzi Bale.
Mimi nitambadilisha mimi yule. Mimi nitambadilisha. Handsome boy hana urefu wake, sema tu ndio ile mambo yake, yani ana kitu cha haraka. Yani hajui kutulia. Yani utulivu tu ule hana basi. Mjirie mimi asinipotezee raha za maisha mashauzi.